Okay, it's me official Rose D, kama kawa kama kawaida, sehemu pekee tunayokutana ni hapa kunako channel yetu ya Bio Media. Kubwa zaidi ni kuendelea kuhabarika kile ambacho kinaendelea, hususan kwa wasanii wetu hapa Bongo, wamefanya nini, nini ambacho kinaendelea. Tunakutana hapa na kuendelea kuhabarishana. Nikuulize kwanza, umesubscribe? Kama bado, basi gusa alama ya kengele ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bio Media. Lakini pia usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kupata update mbalimbali za taarifa zetu. Bana, mimi ni official Rose D, twende sambamba. Gigy Money amemvaa Nai, vita ya rudi upya, kutwa kushinda na watu wanaosapoti mapenzi ya jinsia moja. Sawa, nanuka papa ila huniwezi kwa lolote. Bana. Huyu ni msanii Gigy Money ambaye amemwashia moto mwanadada Nai. Hii ni baada ya Nai kumtukana Gigy Money kuwa ni teja, ananuka papa, hawezi kushindana naye kwa kitu chochote. Sasa bana, siku ya jana Gigy Money aliamua kuruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumshushia kichambo kizito, tena cha matusi mwanadada Nai. Nikukumbushe mtazamaji na mwanafamilia wa Bio Media, sakata ambalo linaendelea chini kwa chini linamhusisha mwanadada Mange pamoja na Nai, lakini pia bila kumsahau Gigy Money, ni kuhusiana na swala zima la Nai pamoja na Gigy kugombania mwanaume ambaye ni footballer kutoka klabu ya Dar es Salaam Young African. Hapa ninamzungumzia bwana mkubwa Pacome Zouzoua. Sasa ni sakata ambalo limevuma kwa muda mrefu sana, lakini Gigy amesema yeye ameamua kumwachia Nai, ameamua kuachia watoto, yeye ashindani na watu wa bajeti ndogo ndogo. Hicho ndicho ambacho aliweza kukizungumza siku zilizopita mwanadada Gigy Money. Lakini sasa inaonekana kwamba sakata hili limezuka upya, lakini pia vita inaonekana kuwa mbichi, na hii ni baada ya Nai kumtukana Gigy Money. Na kama ambavyo tunamjua dada yetu Gigy Money hawezi kunyamaza, hawezi kuona jambo alafu asizungumze, anakuwa anazungumza na anazungumzaga vibaya sana. So baada ya kuona kwamba Nai amezungumza, akaamua kuingia live kunako ukurasa wake wa Instagram na kutuma bonge ya kichambo tena cha matusi ambacho kinaenda moja kwa moja kwa mwanadada Nai. Akamwambia kwamba Nai, usishindane na mimi, kutwa na wanaume wanaosapoti mapenzi ya jinsia moja, jambo ambalo hata Mungu halimpendezi. Sawa, mimi ninanuka papa, lakini kunuka papa ni kwa kila mmoja duniani. Hakuna mwanamke ambaye hanuki papa, hata utumie perfume gani kujipuliza, lazima baada ya muda papa inuke. Ila kwa upande wa Nai, kiukweli unanitia aibu sana, lakini pia unatia aibu taifa, kwa sababu maisha yako yamekuwa ya kujikombakomba sana kwa baadhi ya watu wa karibu. Kwanza Nai mshamba tu, huwezi kunikuta kwa lolote. Nimekuzidi pesa, nimekuzidi umaarufu, nimekuzidi followers na hata dhambi nimekuzidi. Hiki ndicho ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money kupitia live yake ambayo ameruka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hakuishia hapo, Gigy ameongeza kwamba leo itakuwa ni mara yangu ya mwisho, hamtanisikia wala kuniona na chambana na Nai, kwa sababu ninajishushia brandi yangu nikiwa namzungumzia yeye, ndo anapata umaarufu. Kwa hiyo anikome na wala sina mpango naye tena, aache kuniongelea mitandaoni. Sasa ikumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza Gigy kumtukana Nai, mara kadhaa amekuwa akigombana naye, lakini pia amekuwa akihisi labda wanashare bwana, jambo ambalo sio kweli. Gigy alishasema kwamba amemwachia. Kwa sababu naye alizungumza kwamba Gigy amemchukulia bwana ambaye ni bwana mkubwa kama ambavyo nimemtaja ni nani. So Gigy akawa anazungumza kwamba yeye hana mpango na huyo mtu, yeye tayari ana mahusiano yake ambayo yuko na bwana mkubwa ambaye ni mchezaji huko Mambele, na penzi lao liko mubashara kabisa, na alishazungumza kuhusiana na habari ya huyo bwana ambaye ni bwana wake ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano. Akaambia okay, haruhusiwi kuendelea kuwa naye huyo Pacome, hata urafiki hawezi kuendelea kuwa naye, so ampige block na mambo yaendelee kuwa kama hivyo. Lakini nikusanue pia mtazamaji na mwanafamilia wa Bio Media kwamba mwanadada Gigy Money siri yake ilishawahi kutobolewa na Mange Kimambi kwamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano pia na bosi wa Wasafi Media. Hapa ninamzungumzia bwana mkubwa Simba la Masimba Dangote, Diamondplatnumz, na ndio maana wamekuwa wakizozana pia na Miss Nai, swala ambalo Pia Gigy Money ameonekana kuwa kwenye hoteli moja na Diamond, jambo ambalo pia mashabiki mbalimbali wamedai Mange alikuwa yuko sahihi kwamba Nai pamoja na Gigi wanagombana mara kwa mara, kwa sababu pia kumbe kuna sababu ya kumgombania pia bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sio Pacome tu mpaka Diamond. Na siku za hivi karibuni ameonekana mwanadada Gigy Money akiwa kwenye hoteli moja pamoja na Diamond, jambo ambalo limewashangaza mashabiki na kuona okay, Mange anaweza akawa alikuwa sahihi kuona kwamba Nai pamoja na Gigi wanagombana pia kwa sababu ya kumgombania bwana mkubwa Diamondplatnumz. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaendelea, sakata linalomhusisha mwanadada Gigy Money pamoja na Miss Nai? Basi utakuwa unatuambia hapa na tutakuwa tunapitia comment yako vyema kabisa pasi na shida yoyote. Hii ni Bio Media, endelea pia kutufuatilia kunako mitandao mingine ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa ajili ya kuendelea kuhabarika na habari mbalimbali. Endelea pia kutufuatilia kwa karibu, usiache kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya Bio Media.